Watoto wetu tunawapenda na kila mzazi ana matumaini kwamba mtoto wake awe mwema kwake, kwa taifa na jamii kwa ujumla. Lakini kitendo kimoja ambacho kina faida kubwa ni mzazi ama mlezi kumpongeza mtoto pale anapofanya vizuri. Mtoto anapofanya vizuri shuleni, mtoto anapofanya vizuri nyumbani, mtoto anapofanya jambo kwa ufanisi vizuri, basi hatuna budi mtoto huyo kumpongeza, na kuna faida zifuatazo lazima mtoto huyo atazipata. Faida moja, mtoto ukimpongeza anapata hamasa ya kufanya jambo fulani. Mfano, umempongeza kapokea mzigo, mtoto huyo atafanya hamasa siku nyingine kupokea tena. Ukimpongeza kwa kumpa zawadi, mtoto huyo atakuwa na hamasa siku nyingine mtu huyo kuweza kufanya jambo lile unalomwelekeza katika kiwango kilicho bora zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida moja. Lakini faida ya pili, mtoto ukiwa unampongeza anapofanya jambo vizuri, anajiamini katika kufanya jambo lile, kwa maana akili yake itamwambia nilichofanya ni kizuri na cha uhakika kabisa. Kwa hiyo mtoto huyo atakuwa mwema na atakuwa katika maisha yake yote anajiamini, hata kama amefanya kwa kukosea. Kukosea ndo kusoma kwake mtoto. Kwa hiyo faida ya pili ni hiyo, mtoto atakuwa anajiamini. Faida ya tatu, mtoto atakuwa anajithamini. Kujithamini ni hali ya mtu kujiona yeye bora, muhimu zaidi. Kwa hiyo anapofanya jambo, kwa kawaida anahisi kwamba sijui hili ni vizuri ama hili sivyo. Kwa hiyo siku atakayopata pongezi mtoto huyo itamfanya awe na kujua kwamba yeye ana umuhimu na ana thamani katika jamii. Lakini faida ya nne, mtoto utakapompongeza akifanya jambo vizuri, ataondoa choyo na chuki kwa watoto wengine. Wako watoto wanasifiwa na walimu, wako watoto wanasifiwa na wazazi wao. Kwa hiyo mtoto na yeye akiwa mzazi wake anamsifu au anampongeza anapofanya jambo vizuri, basi na yeye roho yake inatulia. Hii itamfanya mtoto huyo aepukane na chuki na watoto wengine, aepukane na choyo. Lakini chuki na choyo kikiondoka kwa mtoto, utamfanya mtoto huyo aepukane na roho mbaya. Lakini akiepukana na roho mbaya, mtoto huyu atakuwa ni mtoto mwenye huruma katika maisha yake yote. Na mwisho kabisa, mtoto atakapokuwa anapongezwa, basi itamfanya mtoto huyu awe ni mtu wa furaha na ajenge ukaribu na mlezi ama mzazi wake. Na hali hii kama atajenga furaha, kitu kitakachofuatia hapo ni kumtengenezea emotional stability, uimara wa hisia. Sasa hisia zake zikiwa ziko imara, kwa atakuwa hakasiriki kwa mambo madogo madogo, na hisia zake zikiwa imara, vile vile uwezo wake wa akili utakuwa mkubwa. Hisia zikiwa bora, uwezo wake wa akili ukiwa mzuri, na tabia zake zitakuwa njema, na atadevelop. Kuna kitu kwenye psychology tunaita super ego. Atakuwa ni mtu mwenye kufuata utaratibu ule unaotakiwa, aidha wa kidini, wa kimila, wa kidesturi, na hatimaye anakuwa kijana mzuri, baba mzuri au mama mzuri, mlezi mzuri, kwa sababu na yeye alilelewa vizuri. Na hii itamwepusha na changamoto za afya ya akili katika ukubwa wake, kwani hata Bwana Sigmund Freud anasema kwamba early experience, manake uzoefu wa mapema wa mtoto ndio utadetermine maisha yake ya baadaye. Pende mwanao, mpongeze mwanao.